Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Muislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa dua hii ya kujilinda na hasad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, iyyakum wal hasad fa innal hasad yaakulu alhasanat kama taakulu an-nar al-khatab. Mtume anasema jiepusheni sana na hasad, kwa sababu hasadi inakula mema ya mtu kama vile moto unavyokula kuni. Hasadi inakula mema ya mtu kama vile moto unavyokula kuni. Kwa hiyo hadithi hii maana yake ni kwamba ukiwa na husda katika mwili wako, yani wewe ni mtu mwenye kuhusudu watu, basi tambua kwamba dini yako nasema mema yako yanaliwa kama vile moto unavyokula kuni. Maana yake mema yako yote mwisho wa siku yanapukutika kwa sababu ya hasad. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tena katika hadithi alhasadu hiya alhaliqa, hasadi ni kiwembe, hasadi ni kinyozi, hasadi ni kisu. La tahliku shaari innama tahliqu din, na hasadi sio kinyozi wa nywele, isipokuwa hasadi ni kinyozi wa dini. Kwa ikiwa umepata husda, ikiwa umehusudiwa ndugu Muislam, basi insha Allah isome dua hii mara 70 sawa, kila siku unapotaka kulala isome dua hii mara 70 kila siku unapotaka kulala. Ukitaka kulala pale, tia udhu wako vizuri, kisha kaa kitako, soma dua hii mara 70, kisha ndipo upande katika kitanda chako kwa ajili ya kulala. Wallahi ukifanya hivi, wabillahi watallah, hasidi yoyote, mwanga yoyote, mchawi yoyote hatuweza kukupata kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara 70 tu kila siku unapotaka kulala, acha uvivu. Hizi ndo kinga za kujikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuhakikisha unasoma dua hii mara 70 kila siku ili Allah kufanyia pesi. Kwanza dua yenyewe ni hii, utasoma aya ile katika sura Yasin inayosema salamun qawlan min rabbir rahim, kisha utasoma hasantu nafsi wa ahli wa mali wa waladi billahi alhayyul qayyum alladhi la yamutu abadan wa rafa'a Allahu anna as-su'a wal adha bi alfi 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 la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narudia tena, salamun qawlan min rabbir rahim hasantu nafsi wa ahli wa mali wa waladi billahi al-hayyul qayyum alladhi la yamutu abadan wa rafa'a Allahu anna as-su'a wal adha bi alfi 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 la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Narudia tena mara tatu, salamun qawlan min rabbir rahim hasantu nafsi wa ahli wa mali wa waladi billahi al-hayyul qayyum alladhi la yamutu abadan wa rafa'a Allahu anna as-su'a wal adha bi alfi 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 la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tafsiri yake ni ipi dua hii? Tafsiri yake ni hii, salamun qawlan min rabbir rahim. Hizi ni kauli za amani ambazo zimetoka kwa Mola wetu mtukufu. Asema hasantu nafsi, naikinga nafsi yangu, wa ahli, na wake zangu, wa mali, na mali zangu, wa waladi, na watoto wangu wote, billahi, kwa ajili ya Allah, alhayyu, ambaye yuko hai, alqayyum, tena Allah mwenye nguvu, alladhi, Allah ambaye la yamutu abadan, hafi milele, wa rafaa Allahu anna sua, na Mwenyezi Mungu tuondoshee sisi ubaya, wal adha, na maudhi, bi alfi alfi alfi, mara alfu moja mara alfu moja mara alfu moja, La haula wala quwwata illa billah, hakuna ujanja wala hakuna mtu mwenye nguvu yote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Aliyu, Allah aliyekuwa mtukufu, Al-Azim, tena Allah aliyetukuka. Kwa dua hii ukisoma mara 70 kila siku unapotaka kulala, basi itakuwa ni kinga na ni ulinzi mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na mahasidi na watu wabaya. Tuombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada mimi isipokuwa tu fuatilia darasa hizi mwanzo mwisho, kwa sababu zina faida kubwa sana. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.